Mawakili katika upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa Mkuu wa Wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wamepinga kupokelewa kwa vielelezo vilivyotolewa mbele ya hakimu mkazi Arusha ambavyo shahidi wa nane Johnson Kisaka ambaye ni afisa uchunguzi kutoka katika maabara ya uchunguzi ya Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Dar es Salaam alieleza kuvifahamu na kuvitambua. Mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda, mawakili hao waliomba mahakama isipokee vielelezo hivyo ambavyo ni flashi, fomu namba 28 na namba 29 pamoja na hati vilivyoonyeshwa mahakamani hapo na wakili upande wa serikali kumwomba hakimu kupata ruhusa ili shahidi huyo aweze kuifungua flashi hiyo ambayo alipewa ruhusa na kuifungua, na alipofungua aliweza kuonyesha vitu alivyokiri vimo katika flashi hiyo. Wakili upande wa utetezi Moses Mahuna alisema sheria inataka upande wa jamhuri wanapotaka kutoa kielelezo ni lazima upande wa pili wakipate ili wapate kukipitia na kuona kama wanatoa pingamizi, na kusema walichopewa ni flash disk ambayo haina peji moja na ina video sita ambazo zimeelezwa wazi na shahidi. Mahuna aliendelea kusema mahakama ili iweze kutoa pingamizi sheria inawataka kukitazama kielelezo kwa mapana na kusema hawajapewa kielelezo kwa uzima wake, na kwa upande wao wanaomba kielelezo hicho kisipokelewe na endapo kitapokelewa mahakama iongoze kuzungumza yaliyopo kwenye peji namba 1 tu. Awali wakili wa upande wa serikali Felix Kwetukia alipomuuliza shahidi Johnson Kisaka atavitambuaje vitu alivyovitaja ikiwa ni pamoja na cheti, fomu mbili ambazo ni fomu namba 28 na namba 29 na kifaa cha kubebea taarifa ambacho ni flash. Shahidi huyo alikiri kuzifahamu nyaraka hizo na mbele ya mahakama akaonyesha vitu alivyovitaja ikiwa ni pamoja na jina, tarehe sahihi pamoja na nembo ya ofisi. Na pia alisema katika upande wa kibebeo ambacho ni flash alikiri kukifahamu kwa kuwa kina rangi nyekundu na rangi nyeusi na anatambua kwa kuwa aliandika jina la jarada alilolipatia jina la CCTV kwa Mrombo Report BR. Wakili Kwetukia alimwomba hakimu waweze kuunganisha mitambo ili waweze kuthibitisha vitu ambavyo vimetajwa na shahidi huyo, na mbele ya mahakama shahidi huyo amethibitisha kwa kuonyesha kupitia projekta na kuomba vipokelewe kama ushahidi. Hakimu Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka ifikapo Novemba 1 mwaka 2021 ambapo atakuja kutoa maamuzi ya pingamizi la upande wa utetezi na washtakiwa wote kurudishwa rumande. Kutoka jijini Arusha, Tanzania, Julius Msagati, Nguruka TV.